Dhambimita. Ukienda kule hospitalini wana thermometer. Ukiwa una joto kali, thermometer inapima joto, si ndio? Kama una malaria, kuna malaria wanakupima malaria, si ndio? Kama una ukimwi, kuna ukimwi mita wanapima, si ndio? Kama una damu, kuna damu mita inapima, si ndio jamani? Lakini hatuna dhambimita. Kipimo cha dhambi kipo kwa nani? Kwa Mungu. Sisi hatujui. Tumsifu Yesu. Sisi hatujui. Kwa vipimo vyetu sisi huko kanisani, huko kwanza, kwa vipimo vyetu sisi kama wanadamu, ni mtu ambaye amefariki akiwa bado anapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa Wakristo wenzangu, anayepokea Ekaristi Takatifu maana yake ni mtu ambaye hajagombana na kanisa, si ndio jamani? Na hana ugomvi wa pekee na Mungu, si ndio jamani? Maana yake angekuwa na ugomvi wa pekee Mungu tungesema wewe stop, usikomunike. Tungesema stop, usiingie kanisani kwetu. Lakini amefariki akiwa pia ni rafiki wa kanisa. Pokea kijana wako huyo huku amekidhi. Sasa ni shida ni kwamba huku katika mambo ya kimbingu, mimi mwalimu ninaofundisha na mimi pia nipo kwenye mtihani huu mmoja, na nyinyi mnaofundishwa mpo kwenye mtihani huu mmoja, tunapima kipimo hicho, hii dhambimita anaye yuko naye Mungu. Amekuwa akifanya vizuri. Inawezekana pia pengine akawa ana mapungufu madogo madogo, ni mwanadamu. Sawa jamani? Inawezekana akawa na mapungufu madogo madogo. Ndio maana sasa sisi tunamuombea misa. Tunamuombea misa takatifu, tunafanya juhudi kubwa ya kuweza kumuombea ndugu yetu, ili Mwenyezi Mungu, kama ndugu alikuwa ana mapungufu madogo unajua mapungufu ndugu yangu, yaani shida ni moja. Mfano unapoumwa, umeshaungama, umeumwa kuona uponi, kasema Mungu, mbona nateseka bure Mungu. Mungu gani wewe, mimi nateseka? Tayari dhambi. Kukata tamaa, si ndio? Kwa hivyo anayejua ukweli wa maisha yake, sisi kama wanadamu tunasema yuko vizuri, lakini Mungu ndio mwenye dhambimita. Sawa jamani? Tuna imani ndugu yetu, tuna imani na tunatamani awe mbinguni. Kwa hiyo tunamuombea ili Mwenyezi Mungu apate kuweza kumpokea katika makao yake ya uzima wa milele. Wapendwa katika Kristo, mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Bado jeshi linamhitaji, bado kanisa linamhitaji, bado familia inamhitaji. Umenipata? Kwa hiyo amefariki tukiwa bado tunamhitaji. Bado tunamhitaji. Sasa tufanye nini? Wote tunamhitaji. Tufanye nini sasa? Mungu amemwita. Mungu amemwita. Amepata summons kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Unajua si wanadamu muda mwingine sijui tukoje. Hivi wewe hapo uliopo hapa, sijui kamishna wa magereza, sijui kamishna, sielewi, makamishna mko hapo wengi. Kamishna wewe upigiwe simu na Samia. Alo mwanangu kamishna wa magereza, njoo mara moja huku Ikulu. Utafurahi, si ndio? Utajua cheo ndio hicho. Yaani kama mimi sio mkuu wa majeshi, kama mimi sio mkuu wa mkoa. Unajua ndio cheo hicho, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu ambaye ni bosi wetu sasa amemwita huyu. Amesema alo kamishna Musa Mpandiko, njoo mara moja huku mbinguni. Hatujui, pengine Mungu anasema sasa njoo bwana uendeleze uwanajeshi wako huku mbinguni huku. Kuna watu wanafanya fujo, njoo huku ufanye uwadhibiti. Tumsifu Yesu Kristo. Umenipata vizuri? Si mnafahamu hapo kuna wengine si wako motoni, si ndio? Hasa pale mlangoni pale. Huku mbinguni, huku motoni. Usikute kuna watu wanang'ang'ania kwenda mbinguni lakini hawastahili. Pengine anasema wewe Musa Mpandiko, njoo kwanza ukae hapa getini hapa. Wewe unafahamu huko magereza wala ufungwe, unafahamu, njoo ukae hapa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hata mwenye hivyo pia huyu ndugu yetu ameitwa na boss wa mabosi. Boss muumba. Boss ambaye hafi. Ameitwa na Mungu Mwenyezi. Kimsingi tunapaswa kufurahi kwa kuwa Mungu ameenda kukamilisha utakatifu wake. Lakini kwa kuwa sisi ni wanadamu, tunafahamu kwamba wanaoitwaga hawarudi. Wanaitwaga nini? Hawarudi. Na hatuna mawasiliano nao. Ndio maana tunahuzunika. Sawa jamani? Kwa hiyo tuhuzunike kama Wakristo. Tuhuzunike tukimuombea ndugu yetu kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu umsamee kama alikuwa na madhambi, kama alikuwa na mapungufu, umkaribishe katika uzima wako wa milele.